Taarifa ambayo kwa sasa inaonekana kuwa ni taarifa njema na kuwafanya mashabiki wa soka na wadau wakubwa kabisa katika soka la Tanzania kuonekana kuvutiwa na maamuzi ambayo yanayoendelea kwa sasa. Wadau wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na uraia pacha kutoka kwa wachezaji, ambapo pengine inaweza ikawa ni sehemu kubwa ya kufanya taifa la Tanzania kuanzia kwenye ligi mpaka kwenye kikosi cha Taifa Stars ambacho kinaweza kikawa ni bora zaidi. Mpaka muda huu ni kufahamisha wachezaji ambao wanaonekana kupendezewa kwanza na ligi ya Tanzania, lakini pia kupendezewa pia kuchukua uraia wa Tanzania, ambapo tukianza na wachezaji kama Jean Charles Ahoua ambaye kwa sasa hivi yupo ndani ya klabu ya Simba Sport Club, ambapo ni kufahamisha tu kwamba kumekuwa na nafasi pekee kabisa ya yeye kuonekana kuvutiwa na kuchukua uraia wa Taifa Stars, ambapo kwa mashabiki wengi, sio mashabiki wa Simba tu, lakini kiuhalisia the way ambapo amekuwa akicheza Jean Charles Ahoua, basi bila shaka nafikiri amekuwa ni miongoni mwa wachezaji bora, wachezaji makini na wachezaji ambao wameonekana kukoshwa kabisa na kikosi cha Taifa Stars, huku bila kumsahau mchezaji kutoka Ivory Coast Pacome Peodoh Zouzoua ambaye pia na yeye ameonekana kuwa ni miongoni mwa listi na idadi kubwa kabisa ya kutaka kufanya maamuzi ya kuchukua uraia wa Tanzania na kuonekana kuwa katika safu kubwa kabisa ya ushambuliaji. Kwa sasa Tanzania inaonekana kuwa ni nchi njema, nchi ya amani, nchi inayoendelea kuwashawishi watu wengi sana, sio kuanzia kibiashara, sio hata katika suala zima la kisoka, ambapo ligi imeendelea kukua kwa kasi, ligi ya Tanzania, na huko pia hata kwa Taifa Stars ambayo inaonekana kupendwa kabisa na watu tofauti tofauti katika nchi za nje, ambapo bila shaka kwa Pacome Peodoh Zouzoua na yeye ameonekana kupendezewa kufanya mabadiliko na maamuzi ya kutaka kubadili uraia na kuwa Mtanzania. Lakini bila kumsahau huyu ni beki kisiki, beki kaguru Che Malone Fondoh ambaye pia na yeye maamuzi, maisha yake na roho yake na nafsi yake, anaona ni wakati kabisa wa kuweza kutumikia pia klabu ya Taifa Stars, licha kwamba pengine kwa sasa hivi yupo katika majukumu mazito na kikosi cha klabu ya Simba, yani kama ilivyoweza kutokea kwa Kibu Dennis Prosper, hakuna kinachoshindikana. Kama Kibu Dennis aliweza kubadili uraia na sasa hivi tupo naye, lakini kiuhalisia tunajua Kibu Dennis sio Mtanzania, lakini kwa sasa hivi tunafahamu, tunaelewa na tunaliheshimu hilo kama sehemu ya upambanaji wa Taifa Stars. Kwa hiyo pia hata kwa Che Malone Fondoh ambaye pia na yeye ameonekana kuwa ni sehemu kubwa kabisa ya kutaka kufanya maamuzi mazuri kabisa ya kutaka kuwa Mtanzania. Nafikiri ni swala ambalo sasa hivi pia kwa Tanzania Football Federation ambayo inaongozwa na rais wa TFF ambaye ni Wallace Karia kuweza kulisimamia hili na kuweza kuliruhusu, na endapo kama kauli itatoka na ikiwa ni final say kwake yeye kuweza kuliruhusu swala hili, basi kwa Jean Charles Ahoua, Pacome Peodoh Zouzoua, lakini pia na Che Malone Fondoh watakuwa na nafasi pekee kabisa ya kuwa Watanzania na itakuwa ni rasmi kabisa kuweza kuletwa katika taifa la Tanzania kwa uraia pacha kwa wachezaji. Basi nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment. Je, unafikiri ni sahihi kwa maamuzi endapo yatakayofanywa na rais wa TFF Wallace Karia ama hayatakuwa ni maamuzi sahihi kuweza kuleta uraia pacha kwa wachezaji? Na huku pia wadau wengi wakiwa wanasubiri kwamba je, itawezekana kwa Jean Charles Ahoua, Pacome Peodoh Zouzoua na Che Malone Fondoh kuweza kuwa Watanzania? Tukutane kwenye comment na ni Hatuboi Media.